So guys, sijui kama mnakumbuka ule demu mwenye alikuja akatuambia ngo democracy, ngo si kila mtu anawanta, ngo anatuomba $1,000. Anatuomba $1,000. Mimi nataka tu tusome comments. Msiseme ni mimi nimesema. Tuingie kwa comments. Kena ndio amenifurahisha kwa hawa wote. Amemtafutia map. She's in Malaysia. Amemtafutia map akaweka Malaysia na Moi Avenue. Ikaleta 166 days. Akamwambia ukianza kushuka kahu saa hii utakuwa Moi Avenue before July. TikTok naitana akamwambia hebu pigia Ruto ama Bishop Ben, usitusumbue. Sisi haituhusu. Ron akamwambia umefikiria kuishi huko? Unasema kuna vitu za kufanya urgently home. Mnamuuliza kama amefikiria kuishi huko. Next. Two term, oh, hapo kuna mwenye amemwambiaje? Two term, si ndio? Kufa na huko. Na kaka kaunti kana dance dance. Hadi umejaribu kupigia Ruto cheki. Ustusho. Ustusho mimi kwanza nimesikia tulisema watu wakuja kulia social media. Sijui kama ni kujua hujui TikTok ni social media ama ni nini. Na wacha kuharibia jina Naomi sifa na venye mamangu anapenda hiyo jina one time. Jina ya Biblia, mama alikuwa muwise mpaka akakuwa mother of nations. Takutu. One time, one time, one time, one time. At least mimi najua nikiomba Wakenya $1,000 watanipea juu niko one time. Koso koso.
Hi, what's up, guys? So again, we are caught up. Makosa imefanyika pahali because this airline closure is affecting me.
Yes.
I'm supposed to fly back to Nairobi at the end of this week, and the airline yenye nilikuwa nafaa kuja nayo, it had to be specific. Hiyo ndio ina experience closure because UAE again.
Not operating.
So we are caught up in a very big confusion between either initiating a refund from the airline, which we really don't know because it might take some time. The airline, we have not received any positive communication from the airline. Wanasema tu amefunga, and if you want to initiate a refund, you can, maybe so that you may travel with another airline. And having that we cannot predict the outcome of this matter, whether it's getting better or even worse, I think I really need to hop on to the fastest flight back home, which is tricky because
We have two options. We have Kenya Airways, and which Kenya Airways doesn't fly to Malaysia and doesn't go to Bali. We have Ethiopian Airline, but then for you to get in Ethiopian Airline, you need $1,000 plus, and that is just one way, you know?
As per now, we don't know about tomorrow.
And as per now. And now another thing is, if she has to use Kenya Airways, she has to fly to a country that requires visa. Even if you're doing transit, you need a transit visa. So you need to apply visa. And I don't know how long will it take for us to apply the visa. So guys, we're here. In case you know that you can give us a solution, because I believe you're there and to give us a solution, please comment down below and also DM me, DM Naomi, and then see how we will help a girl, because she needs to go to Kenya because she has some things she needs to attend to and which is urgent. We would have gone with her to my next country, but as of now, that is the only thing that we need to do, and just reaching out to you. How are you feeling about it?
I'm kind of caught up in the in-between.
I know.
I have never experienced this before.
It is well. I believe everything.
We really need help. I actually really need help to navigate this whole situation here. Wait.
Reach out to us. Let's end this thing.
Yenyewe kama ni ngori. Mnaona vile huyu dem mambo imemchachia. This Naomi Kuria alikuwa anachongoa Wakenya hapa, anawaambia oh vile vile wako chini, oh sijui nini. Sasa hiyo ona vile mambo imemchachia. She was the kind of defending this bad regime of William Ruto and the way pastors, fake pastors are behaving out here. And right now I think God ameamua kumchapa kiboko na kumuonesha yenyewe God ndo kusema, cause sahii vile mmesikia hapo, she's in a financial difficulty and I can say maybe she didn't anticipate it, cause akienda Indonesia kwa Malaysia or rather, akienda Malaysia hakuwa nadhani history ya Iran, USA na Israel itakuwa. So ye amepatikana in between the lack of flights Internationally, because saizi ma flights mingi, especially Emirates, Etihad, Qatar Airways, hizo za Middle East, hizo ma airways za huko zime shut down. So apparently I think like the lady maybe alikuwa ametumia Emirates or Qatar, 'cause anasema sahii ana have ku think about ku seek refund, of which akiseek refund ita take some time, na maybe hiyo time yenye ita take hana pesa ya kumweka huko, 'cause unajua huko Malaysia uko hotel, you have to pay. So anapiga hesabu akichukua refund from that airline, hiyo time ita take, hiyo duration ita take ku refund hiyo pesa, 'cause ukirefund upeangi kitu right away, like ati vile unaweza nunua kitu right away unapewa. It takes a duration for you to be given. Na from her experience ni kama ulizia ulizia akaambiwa ina take a longer period, na hiyo longer period pesa ako nayo haiwezi sustain for that longer period kulipa hiyo hoteli yenye yako. So imemchachia, imebidi aombe Wakenya usaidizi. Apparently she needs like more than $1,000 or there about, more or less. And life ikikufinya inabidi uongee, 'cause usipoongea itakuchachia zaidi, 'cause trust me, perhaps maybe ungeongea, the next thing mngesikia amerushwa kwa street, 'cause the hotels won't joke with her. Watamtupa nje, na wakimtupa nje, of course Kenyans wako kila mahali. Alafu Malaysia buildings ni refu refu, and you are unique. So ukiwa Malaysia you are unique as a Kenyan, especially her. So anaweza onekana na any Kenyan from any point, then phones ziko all over, watamchukua wamwanike ako nje nini nini. So for her to avoid all that, inabidi tu ajiseme mapema. Na blunder ni alikuwa amechonga Wakenya hapo akisema ati oh, waache ku criticize Ruto nini nini, as if Ruto is the best thing ever since sliced bread and butter. So I'm like, we ni aje bana? Alafu this lady before unajua alikuwa 24 20 the 20 in the year 24 2024 June date 23, date 25, she was outside with other Kenyans, with other youths, fighting for a good governance, fighting the impunitive finance bill ya 2024. Alikuwa kwa streets. I even have the videos I'll be showing you later on. Alikuwa kwa streets aki fight for a good governance. I don't know where amechange. Alafu bad governance haisaidiangi mtu yoyote. Haitaki kujua kama wewe uko the same tribe with the bad leader who is currently at the seat. Bad governance haibagui, inachapa kila mtu. So this Chile, ukiangalia level yako in terms of influencing and content creation, ni dem mwenye if at all tungekuwa na governance poa, of which angefaa kukuwa consistent in fighting, 'cause currently ni kama ame switch sides, ni kama ameingia hiyo side ya Ruto, which is so shameful of her. Angekuwa anafanya so well economically if at all angekuwa na keep on pushing for good governance, angekuwa ni kama ameswitch. Na if at all tungekuwa tumesha achieve hiyo good governance, angekuwa mtu wako mbele, 'cause with good governance comes with good economy. Good economy inakuweka pazuri. So sahii angekuwa anaitisha $1,000, $1,000 ingekuwa pocket change in terms of her level. She's one of the big content creators here in Kenya. So bad governance affects the economy, and if it affects the economy, hata watu unaomba most probably pia wanashangaa wewe unasema nini. Wewe hata afadhali umeenda Malaysia, sisi tuko hapa Kenya tunafinyikia hapo tunatuomba pesa. So it's crazy manze, watu wana mchongo huko online room, usikia vile Gen Z Badi hapa wamesoma ma comment section hapo. So that's life manze, you should always be with the people all day any day, so that hata if all goes haywire, you are with the people and the people will come through for you. Because sahii alili Ruto, analilia Wakenya, na expect Wakenya wamsaidie, na yeye ndo alikuwa anaambia Wakenya ati waachane na Ruto, sijui nini, nonsense mingi zenye hata mimi siwezi sema with my mouth. And protecting some fake priests or bishops wenye wamejiwekea tu hizo titles just to To exploit Kenyans who are maybe not aware that they are being exploited using religion. So it's so unfortunate. Na tunaongelea huyo bishop ama ndo pastor ama ndo sijui nani, Kiengei ama ndo Kie something hapo. So I think anafaa call hao watu kwa sababu ndio tulikuwa natetea. Acall hao watu waone kama atamsaidia. Mwizi hata mwizi ananga idhaa ya watu kaa hao. Unajua ni waizi, eh? Hao nimemention ni waizi kwa sababu wanaibia watu. Hii mmoja ako kwa serikali ni mkubwa anaibia watu, mwingine ako kwa church anaibia watu. Cause huko unaonaga tu ni ma M-Pesa pins kwa TV, kwa hizo TV zao tu all through, nyinyi mtume pesa hapo. Akitaka gari nyinyi mchangie, akitaka oh sijui kwenda wapi nyinyi mchangie. Lakini watu wa church wakitaka gari aombewe, apige magoti aombewe. Unaona vitu kama hizo, so unfortunate, but that's life, eh. So wacha kwa maneno maisha, real life, lakini najua atatoka huko, but at least she has learned her lesson. Acha niwachie video zao hapo mzidi kuwatch, lakini it's high time Kenyans tuungane si wote to fight bad governance, because bad governance affects the economy, and when it affects the economy, wewe unajua tu economy haijui kabila ya mtu, haijui wewe ni kazini ya nani au wewe ni nani, inanyorosha tu kila mtu, because bad governance equals bad economy. And come 2027, the big question which should be taking us to the ballot to vote is fixing the economy. Once we elect good leaders with integrity and dignity, they will fix the nation and economy will be perfectly doing well and itakuwa poa. Kila mtu atakuwa na pesa yake, unafanya biashara zako, watu wa content, kitu unafanya itakuwa na at least watu wako na pesa ya kusupport kitu unafanya na itakuwa rahisi. So hebu muone hapo pale kuna lia put your opinions on the comment section tuone mnasema aje. Thanks so much for the support. Subscribe if you haven't. Big up yourselves.
He, si mmekasirishwa na Kiengei? He, it's hey, the fact that tumekasirika ati juu Kiengei who said His Excellency the President is the also very fact that he is supposed to host him, kwa sababu kila mtu ako na opinion yake. Let me tell you, unaona huo mtu mwenye unapenda sana, kuna mtu amchuki, I mean, kuna mtu anamchukia. So let's not make everyone tusiweke kila mtu under our opinions.
Na deep down hata wengine wangeitwa saa ingine wanakimbia, wanaenda kujifanya hapo.
Na nyinyi mngeitwa mngeenda huko. Please, let's allow people to have freedom in their choices, freedom in what they choose to do. Let me tell you, hamwezi box everyone in the emotional box yenye tuna feel at this moment. Not everyone who is seen with the president is a bad person. Yeah, you will come for me, but I said what I said. So kila mtu ako na right ya kuchoose. If you're hating him for choosing, then we should hate you for choosing what you chose.
Mimi huwa niite uone nienda kimbia.
Sasa uko Malaysia utakimbia uende wapi?
Akiniita saizi nalipa tu ndege na mwambia nikimbie nakimbia.
But guys, tusikue hivyo. No, let's be respectable enough and also very smart enough to allow people to live freely in the decisions and the choices that they make. He chose to host him, well and good. Actually, tunafaa kuwa tunajua, tunajiuliza alisema nini kwa hiyo occasion? Alisema nini? Can we now question what he said? Not the fact that he was there. It was an opportunity for the people of JCM to meet Prezi. Lakini kila mtu akipatikana na Prezi, yeah, inako.
As she unataka platform.
No, because I'll only say this once. I will only address this once and for all. So class, please concentrate. Anyway, sijui kama mnajua huyu dem anaitwa Naomi Kuria. I really loved that girl. I had even followed her. I know it's none of your business, but the fact that you're here, it is your business. Anyway, nilimunfollow leo. Kwa nini? Kwa sababu nilipatana na video yake akisema ati oh, mmeingilia Bishop Kiengei sana because he hosted, kwanza akamuita His Excellency the President. Anyway, that's besides the point. But she continues to say ati oh, everyone is entitled to their opinion. We live in a democratic. That's the point. So we are also entitled to our opinion, to saying he did a bad thing. He did a wrong. We are entitled. I mean, it's democracy, ama. Ama does democracy inafanya kazi one way? We also have that right to say this is not what you do when you are a public figure or when you have followers, when you have people who listen to you.
You know those people the right thing. You be consistent in what you are saying. You can't come today and say, "Stop killing our children," and then the next time you are hosting the killer of the children. Come on, one time.
He, si mmekasirishwa na Kiengei? Hey, the fact that tumekasirika ati juu Kiengei hosted His Excellency the President is the also very fact that he is supposed to host him, kwa sababu kila mtu ako na opinion yake. Let me tell you, unaona huyo mtu mwenye unapenda sana, kuna mtu amchuki. I mean, kuna mtu anamchukia. So let's not make everyone tusiweke kila mtu under our opinions.
Na deep down hata wengine wangeitwa saa ile wanakimbia, wanaenda kujifanya pretend.
Na nyinyi mngeitwa mngeenda huko. Please, let's allow people to have freedom in their choices, freedom in what they choose to do. Let me tell you, hamwezi box everyone in the emotional box yenye tuna feel at this moment. Not everyone who is seen with the president is a bad person. Yeah, you will come for me, but I said what I said. So kila mtu ako na right ya kuchoose. If you're hating him for choosing, then we should hate you for choosing what you chose.
Mimi huwa niite huona nienda kimbia.
So uko Malaysia utakimbia uende wapi?
Akiniita sasa nalipa tu ndege na kimbia na kimbia.
But guys, tusikue hivyo. No, let's be respectable enough and also very smart enough to allow people to live freely in the decisions and the choices that they make. He chose to host him, well and good. Actually, tunafaa kuwa tunajua, tunajiuliza alisema nini kwa hiyo occasion, alisema nini. Can we now question what he said, not the fact that he was there? It was an opportunity for the people of JCM to meet Prezi, lakini kila mtu akipatikana na Prezi, yeah, inako.
As you say, buy your this one. Unaenda come from.
I am here because I love my nation and I'm here to represent everyone that does not have courage to come to the streets. I can't afford to have fear. If I have fear today, I will live in fear. So I'd rather risk today and I live in freedom. Apart from, we are peaceful. Honestly, we are very peaceful. We are not harming everyone, anyone. We are not interfering with anyone's business. But let us be, stop throwing this water to us, although haiwashi.
Haya, umesema haiwashi. Ongeze flavor.
Hiyo ni juice cola hiyo, waongezee nini, paprika, pilipili. Yeah. I think I don't know why they are not listening to us. And every time a government does not listen to its people, it is not a government of the people. And these are the pillars of the government, by the people, for the people, and with the people. So every time hatusikizwi, you are confirming to us that you don't care for us. We put you there, and please listen to us. We are not against taxation, but we are against overtaxation. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, we honor you so much. And by this coming to the streets is because we are taking part in this governance, because it actually concerns us in a very major way. So what we want to urge you, our dear President, do not put us in a position where we are going to fight for our rights.
Sikiza hii alafu nikukumbushe kitu.
Looking. I'm not looking for a man, Ubin. I'm not looking for a man. A man needs me.
Naomi, you're not wrong in your own thinking, na kuna mademu wengi wanafikiria kaa wewe, and you're not wrong in your own thinking. But nikukumbushe, you don't need the other, but creation needs you. And without creation, hata ungekuwa hai. And both of you have a vital role in creation. So creation need both of you. And the role of the feminine energy, it's very simple. Intuition and creation. Ndio maana unabeba mimba. Masculine energy, direction and protection. Hiyo ndio role ya mwanaume. And without harmony in two and without both, there is no creation. And without both, there is no universe. And when there is no harmony between the two, there will be always confusion. And that's why we have a very confused universe. And until everyone understands their role and their purpose in this universe, confusion haitaisha. So the moment una feel like you are here, someone needs you more than the other, just know you have forgotten your purpose. And you know what is sin?
Sin is forgetting who you are. And you know what is forgiveness? It's just remembering. Fix that one.
Sasa tumechoka na Ruto. Yaani tumechoka.
Tumechoka bwana.
Motherfucker. Kama ni Ruto tutaki upresident wake bana. Eh? Hakuna kazi. Yaani tunakula msoto.
Tunakula msoto.
Sasa kwa nini tuwe na rais kama wewe bana? Mimi nimesema kama hizi salamu zikufikie bwana rais, tumechoka na wewe.